Kila mmoja anachoangalia, mtoto wangu akisoma dini nitafaidika nini? Mwishoni atakuwa nani? Lakini nikimpeleka sekula, mwisho wa siku atakuwa waziri, ima atakuwa mbunge, ima atakuwa profesa fulani, na hatimaye nitapumzika, nitakula kivulini. Hamisha fikra zako leo, peleka katika maisha ya Ulaya, utaona kukosa ilmu ya dini kuna madhara gani kwako wewe mzazi na kwa jamii inayokuzunguka. Leo Ulaya wamefika mahala wamejenga vituo vya kulelea watu wazima, wazee. Wamefika mahala Ulaya wametengeneza makampuni ya kuzika. Ukizeeka mzee, unachukuliwa na mwanao, usilete tabu kuwasumbua, anakwenda kazini, usilete tabu, unawekwa kwenye kituo cha kulelea wazee, kama kulipa analipa, unaendelea kulelewa hapo, nahudumiwa huko, habari hana. Tokezea siku za weekend, anakuja Jumapili, mzee ujambo, mnaendelea vizuri, anaondoka zake, anakwenda kustarehe na mkewe bichi na kila kitu na watoto wake. Na wakajenga familia, ni baba, mama na watoto wake. Hiyo ndio familia. Nyie wazee hammo. Na ukifa, kijana anaona tabu, hawezi kuacha kwenda kazini, anakwenda kwenye kituo, bana, kuna mzee wangu amefariki, gharama za mazishi kiasi gani? Analipa pale kiasi paundi kadhaa au dola kadhaa, analipa pale. Wanakuja watu wanakuchukua, wanakuandaa, wanakwenda kukuzika, habari zimekwisha. Kwa nini huyu mtoto anayafanya haya? Kwa sababu hajui thamani ya wewe mzazi ni nini, na lau angejua thamani yako na daraja yako kwake na utukufu wako na heshima yako wewe kama mzazi, mtoto asingeweza kuthubutu kuyafanya haya. Huku sekula tunakuwasukuma watoto waende na kuwasukuma kwa nguvu na kuwakemea na kuona dhiki. Mtoto akiacha kwenda sekula unamkemea na kumpiga, akiacha kwenda madrasa unaona kawaida. Huku ndiko anapokuja kufundishwa thamani ya wewe baba ni nani. Huku ndiko anakuja kuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka kibaru ahaduhuma au kilahuma wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Huku ndiko Mwenyezi Mungu anamwambia mtoto. Mwenyezi Mungu akishahukumu toka al-azal alla ta'budu, kwamba msimwabudu yoyote illa iyyahu, illa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsani. Wazazi wawili wafanyie ihsani, mahama watakavyokuwa wazazi wawili, hawakubaguliwa wazazi hao Waislamu, wazazi hao si Waislamu. Hata wewe mtoto ukasilimu, baba yako mama yako akabakia si Muislamu, bado ihsani kwa baba yako na mama yako unatakiwa uifanye. Uislamu unakuhikimiza hivyo. Uhakikishe wanakula, uhakikishe wanalala, uhakikishe wanavaa. Mambo ya muhimu unatakiwa uhakikishe wazazi wako wanayapata. Usione raha kwamba si Muislamu yule, mwache atembee uchi. La, mvishe. Akiwa na njaa mlishe, akiumwa mhudumie katika matibabu. Wabilwalidaini ihsana. Allah anaelekeza maelekezo kwamba watoto wawafanyie ihsani wazazi wao. Imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma au kilahuma, imma afikirie uzee, maisha ya kushindwa, ya kukosa nguvu, mmoja kati yao au wote wawili wakafikia katika hali hiyo, bado ihsani itakuwa ifanye. Wala takul lahuma uffi, unakemewa kwa mzazi wako wewe, hata kumguna akakuita fulani, Sheria ya Uislamu na hukumu ya Uislamu inakuonya usifanye hivyo. Kufanya hivyo utakuwa umetoka nje ya toa ya wazazi na Mwenyezi Mungu hana radhi na wewe. Wala taqul lahuma uff wala tanharuhuma, wala usiwe na tabia ya kuwakemea wazazi wako. Unawatolea sauti kali, unampokea. Kuna mtu anampokea baba yake. Unaweza kuuliza yule anayepokewa ni nani? Ambaye anayepokewa ni baba na anayefoka ni mtoto kumpokea baba yake. Kwa nini? Kwa sababu una senti, kwa sababu una fedha, kwa sababu unamwendesha baba yako. Wewe ndio unampelekea hela ya kula, wewe ndio unamlipia kodi, unampokea baba yako. Kwa nini matumizi ya umeme makubwa? Mimi nafanya. Wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima, siku zote waambie wazazi wako maneno matukufu, maneno mazuri, maneno mema, maneno ya upole. Yote haya, mafundisho haya mtoto hawezi kuyapata akajua thamani yako wewe mzazi kama hajasoma dini. Kama hajasoma dini, haya hawezi kuyajua. Na kuto kuyajua haya ndio unafikia wakati binti anasimama anamwambia mama yake, wewe nini usinitishe, hata mimi ningetangulia kuzaliwa ningekuzaa, unanitisha kitu gani? Hajui thamani ya mama ni nini. Mwingine anafika mahala anamwambia mzazi wake, kisha pata pesa sasa, kalelewa vizuri na baba yake, kapata pesa nzuri na kadhalika, anamwambia baba, umefanya mambo mazuri sana, sasa hebu fanya tathmini, nataka nikulipe ambavyo malezi yako uliolea na kila kitu, nataka nikulipe. Anayasema haya kwa sababu hajui thamani ya mzazi ni nini. Ni nani anayeweza kumlipa mzazi? Mama unaweza kumwambia nataka nikulipe mama. Mama akakwambia malipo yangu nataka unilipe, naomba unirudishe tumboni, alafu unizae kama nilivyokuzaa, malipo yangu yananitosha. Utaweza kulifanya hilo? Siku moja kuna kisa cha kijana mmoja alimwambia babake anataka kumlipa. Kaenda akamwambia baba, Mwenyezi Mungu kanijalia pesa nazo za kutosha na kila kitu, naomba sema chochote unachokitaka ili niweze kukulipa, mimi na wewe tuwe tumemalizana. Baba akamuuliza unasemaje? Sema nataka ufanye tathmini ya malezi yako ulionlea kuanzia kunizaa, kufanya nini na kunisomesha, piga hesabu ya gharama zako na mambo yako yote ili niweze kukulipa tumalizane. Baba akamuuliza unataka kunilipa eh? Fanya subira basi. Malipo yangu naomba unitazame tu, nitakachokuwa nakifanya ndio kitakachokuwa malipo yako. Hatua ya kwanza, akaondoka moja kwa moja mpaka chumbani kwa mwanaye, akafika anakojoa juu ya kitanda. Mtoto akaanza, baba unafanya nini tena? Mambo gani haya? Unataka kunilipa? Haya ndio ulikuwa ukiyafanya wewe ukiwa mdogo, niliyavumilia mimi haya yote, na hii ndogo, hii ni haja ndogo, bado kubwa sijaweka hapo. Akatoka moja kwa moja mpaka katika kabati ya vyombo, kuna chombo mwenyewe cha thamani alinunua, akachukua akaweka. Baba, uharibifu sasa unafanya? Akaambia haya uliharibu makubwa kuliko haya. Sasa haya machache tunayafanya unaanza kulalamika. Kweli unaweza kunilipa? Sasa natakiwa niyafanye haya kwa thamani ya umri wako. Sitaki pesa yako mimi, sitaki shilingi 10 yako. Nataka nifanye matendo uliyoyafanya yakiwa ya